Naam, kiongozi Kulwa.
Yes,
wewe ndio mkurugenzi wa NDONDO Cup, Kulwa Cup. Unaongea na Radio Mlangwa. Ligi hii ya nyingine iliyokuwa imeisha jana na leo uko kwenye kikao, una wazungumziaje hawa waliokuwa wamekuja hapa?
Leo tumewaita kikao cha kwanza.
Ndio.
Tunaandalia ligi ya ndani.
Ndio.
Hii sasa ni kuibua vipaji vya hapa hapa.
Ndio.
Hivyo tunahitaji timu 10 kushiriki ligi ya ndani.
Ndio.
Na vijana wajaribu kujionyesha kwamba wao wanaweza. Lazima washirikishwe katika pande zote mbili.
Unataka timu ngapi ambazo ziwe kwenye hii ligi yako ya kwanza ya sasa hivi? Ile ya kwanza ishaisha na hii hapa itakuwa ndio inataka ianze siku ya Jumapili.
Tunahitaji timu 10, lakini nafasi bado ziko wazi. Huwezi ukamnyima mtu aliyeleta maombi. Kama atapatikana hata 10, 12, nafasi zipo.
Umeandalia nini?
Hapa tu nimeamua niwaandalie mzigo mdogo tu. Bingwa milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 300,000 na mfungaji bora 100,000 na mshindi wa nne atajichukulia shilingi 100,000.
Sawa. Sawa mkurugenzi, tumekuelewa vya kutosha. Nataka tuende kwa wajumbe wako ambao wamekuja hapo kujiandaa kwenye maandalizi yako hii ya ligi inayokuwa imeanza.
Vinywaji.
Naam, kiongozi Msafiri.
Kujenga nyumba za
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Naona uko kwenye kikao cha kupanga ratiba ya ligi inayokuwa inaanza tena.
Ndio. Kabisa.
Unazungumziaje kwenye kikao cha leo kwa ligi inayokuwa inaanza siku ya Jumapili? Na wewe utakuwepo au umekuja tu kukaa kusikiliza?
Ondoa hofu, lazima utie maguu
Kwa kweli kuhusu ligi inayofuatia mbele yetu, Mimi pia nitashiriki.
Ndio.
Itapatikana tena kwa wingi
Na timu yangu ipo imara.
Ndio.
Na nashukuru safari hii wameamua kwamba vijana wetu wa ndani ndio ambao watashiriki ligi hiyo.
Yaani wote nikwambia vaa begi, tembea.
Ndio.
Basi napenda hata kuambia timu wenzangu pia watoe timu zao ili tuje tuonyeshe vijana wetu nao wanapambana kwa namna gani.
Basi sawa, karibu Radio Mlangwa.
Kule.